Ndio ukweli fulani wa maisha, na nahau huwa na muundo wa kitenzi nomino, kitenzi nomino. Lazima ujue maana ya kitenzi kuwa ni neno ambalo linaeleza jambo fulani, na nomino ni neno ambalo hutaja mtu, kitu, hali au dhana fulani. Kwa hivyo ukijua tu utatofautisha, lakini ukishajua maana ya misemo, kujua hii ni nahau ni rahisi sana, kwa sababu msemo unajua ni inakuwa na ukweli fulani. Mtu ni watu, akili ni mali. Kwa hivyo tulikuwa tumefika msemo upi au nahau? Oh, kubeli. Vizuri sana. Ilikuwa 14, kuwa kubeli, kuwa mwenye adabu. Hapa ni Buju na Neema walikuwa wanamzungumzia mtoto wao nani? Lemi. Kwa hivyo twende 15, mkono birika. Mkono birika ni kutotaka kusaidia. Kwa hivyo tusome ukurasa huo wa 15. Samahani, 33. Hiyo ni hoja ya 15. 33. 33.
Anacheka. Watoto wa siku hizi wajinga kweli. Mnang'ang'ana kuwa vifefe eti ndio urembo huo? Njaa tupu. Asna, wewe hujui tunavyopendeza. Nikitoka kibandani humo mwangu, kule nje mtu hawezi kujua ninaishi vipi. Wanajua nimetokea mtaa wa kifahari. Sara, kama huko ndiko kupendeza, basi niletee mtu akaninunulie leso kabla sijafa. Asna, ha, nawe mama, eti leso? Leso nitakununulia mwenyewe. Sara, yako sitaki, ninataka ya mume wa mwanangu. Asna anacheka. Buju hajakununulia? Sara, ya Buju haitoshi. Na Asna huku akimwandalia mama uji. Si useme tu kwamba Buju mkono birika.
Vizuri. Kwa hivyo ina maana kuwa Buju hataki kusaidia, ni mtu ambaye hataki kusaidia. Pia maji yangezidi unga, ukurasa 41, kumaanisha kuwa maisha na familia ya Neema ingekuwa katika hali mbaya sana. Tuanze.
Hospitalini. Neema na Asna wamefika kumwona Sara ambaye amelazwa. Sara yumo kitandani, nao Neema na Asna wameketi kumtazama. Neema, leo ninaona una heri zaidi mama. Sara, sina tatizo kubwa, ni dawa tu zilizonitia uchovu. Niliwaambia lakini hamkunisikia. Sasa gharama zinapanda bure na mifuko hiyo inazidi kuwa king'onda. Hospitali hii inadai pesa si haba kila siku.
Ukurasa, endeleeni ukurasa hapo, endeleeni tu ukurasa huu 41, endelea.
Neema, sote tunataka
Sina kwambia uendelee mpaka tuende ukurasa ambao unafuata ndo tupate pale ndani.
Neema. Haya, Mwenyezi Mungu na aifungue milango hiyo ya heri. Bunju. Amina. Bunju anatoka nje. Huzuni imemvaa Neema. Neema anajisemea, Bunju ni mmoja wetu, nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona, sasa ninaona. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kweli iliyoje! Japo hutokea wakati tukalalamika, Ninafikiri Bunju ni zawadi nzuri kwetu. Anaikaribia hadhira na kuizungumzia. Leo tungekuwa wapi bila Bunju? Maji yangezidi unga, usingepikika, usingelika. Kimya. Ebu fikiri, umepata ajali mbaya, inakuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake, kwa imani anaguswa, anakufanyia mpango wa Flying Doctors. Ndege inafika kukupeleka hospitali. Mwenyewe huyo analipa kila kitu. Ninakwambia kila kitu. Mtu huyo atakosaje kuwa zawadi kwako? Neema anasimama, anaonekana kuduaa, taa zinazima.
Vizuri. Kwa hivyo hapo ni familia ya kina Neema ingekuwa katika hali mbaya sana iwapo nani angewasaidia? Buju, kwa sababu Buju alimsaidia nani? Neema kutoka kwenye ajali, akampeleka hospitali na akalipia kila kitu. Pia hapana, tuko kwa kiguu na njia, tuko 17. Mwenyewe hatulii, kiguu na njia kama siafu, kurasa 45. Hapa ni kuonyesha kuwa Buju ana bidii sana, kiguu na njia. Tusomee huko 45.
Sara, ninataka sana kuondoka na kwenda nyumbani. Kimya. Hivi Baba Lemi amesafiri au vipi? Jana jioni na leo sijamwona. Mbona hajaja kuniona? Neema, yupo ila shughuli zake nyingi. Mwenyewe hatulii, kiguu na njia kama siafu.
Vizuri. Kwa hivyo hapa Buju ni kiguu na njia, maana kuwa na nini? Ana bidii. 18 tunaambiwa heshima aliyokuwa nayo siku ile tulipokutana imekuwa inaingia kutu siku hadi siku. 48 hadi 49. Yaani kuonyesha kuwa ile heshima alikuwa anampa Neema, alikuwa anampa Buju ni kama imefanya nini? Imelegea. Kwa hivyo tusome ukurasa huo kutoka 48.
Kwa uchungu. Mkondo huo unaujenga mwenyewe. Huoni kama mimi ni mume wako? Heshima uliyokuwa nayo siku ile tulipokutana imekuwa inaingia kutu siku hadi siku. Sasa jembe ndilo hilo, limepoteza makali na linalima vibaya vibaya.
Vizuri. Pia kuna ujana ni moshi. Ujana ni moshi ni 19, kurasa 52. Yaani inaonyesha kuwa ujana hudumu. Ndio maana Sara anamwambia olewe akiwa bado kijana, kabla ule ujana haujatoweka. Kwa hivyo tusome pamoja ukurasa wa 52.
Sara, mwajidanganya tu. Ujana ni moshi, utaona huo umekwenda na wakati.
Soma, endelea.
Akitabasamu. Ninaona umeanza tena. Sara, wala sianzi. Hivi unavyopika vizuri namna hii unasubiri nini? Kuna raha kula wawili, hata hizo chai zinapungua nyumbani.
Haya, vizuri. Kisha 20 kuna maisha kunipa kisogo, kurasa 52 pale pale. Nataka kuiona sura yake kabla ya maisha kunipa kisogo, ya maana kabla hajafanya nini, hajafariki. Tusome. Endelea kutoka hapo sasa.
Asna anacheka. Nilijua utamalizia hapo. Sara, nilivyo dhalili hivi sijui kesho imenifumbia nini. Nipe mjukuu nimbebe kwa mikono yangu hii nimpe baraka zangu. Ninataka kuiona sura yake kabla ya maisha kunipa kisogo. Ninataka nimwone somo yangu.
Kwa hivyo hapo ana maana kabla hajafariki anataka kumuona nani? Mumewe nani? Asna. Anataka kuona Asna ameolewa. 21 ni zilizotumbukia nyongo, kurasa 53. Kwa hivyo sasa anasema kuwa ndoa zote zilizoharibika, kwamba si ndoa zote ambazo zinaharibika. Hayaendelea kusoma.
Sara, unaziogopea nini na zimekuwepo tangu enzi za mababu zetu? Mbona wenzako hawaziogopi? Kimya. Wenzako sasa wana nyumba zao. Asna, sababu ziko tele kama mchele mama. Sara, si walau huo mchele huonekana ukatiwa jicho. Asna, angalia mama, madaktari wameeleza chanzo cha maradhi yako hayo. Ndoa imeyatia ndoa maisha yako, imekuletea msongo wa mawazo kwa kugarapiwa na hata kupigwa na baba. Sasa mimi ninataka uhuru wangu na sitataka kupigwa kichapo cha mbwa mara kwa mara mpaka nipate ugonjwa wa moyo. Matokeo yake ni haya. Kuna raha gani kama maisha ni kugeuzwa ngoma ukapigwa kwa fujo yote mpaka ukapasuka? Sara, sikiliza Asna. Kimya. Si ndoa zote zilizotumbukia nyongo, zipo za kupigiwa mfano. Kama yangu imeingia nuksi, haimaanishi yako vile vile itaingia. Kama unaisikitikia ya Neema, haimaanishi zote zitasikitisha. Pengine changamoto zetu zingekuwa funzo kwako. Sasa fanya uepuke mitego yetu.
Vizuri kabisa. Kwa hivyo hapo anaambiwa kuwa si ndoa zote ambazo zinaharibika.